Kuna baadhi ya level huwezi kufika, kuna mafanikio huwezi kuyafikia, kuna hela huwezi kuzipata kama umezungukwa na watu basic. Kuanzia asubuhi mpaka jioni wanaongelea watu tu. Hawa ndio watu basic, hata siku moja hawatakupa ushauri wa maana.
Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Na huyu hapa ambaye niko naye right now ni mke wa Ali Kiba, Bi Amina, mama yake na Kiana. Bi Amina amekuwa ni mwanamke ambaye watu wengi sana wanatamani kuyaishi maisha yake, ama ni mtu ambaye watu wengi sana wanatamani kuwa kama yeye, the way alivyo, lifestyle yake anavyoishi, lakini pia jinsi anavyokabiliana na vita vya mashabiki, especially wale haters ambao wanajaribu kumpindua. Unajua vile ni mke wa star mkubwa sana hapa Bongo, na tumeona kabisa watu ambao ni wanaundugu ama ni wake ama ni ma girlfriend au boyfriend wa mastaa wa hapa Bongo, hata sehemu nyingine, ni watu ambao huwa wanafuatiliwa sana sana, vijembe vingi sana juu yao, yani huwa hawaachwi salama. Lakini Amina amekuwa na katabia fulani vya kuhandle situation zote, na hata watu wengi sana endapo wakipata nafasi ya kumuuliza maswali, maana Amina ana hiyo tabia kwamba katika wiki hata mara mbili anakuwa anazungumza na mashabiki zake kwa namna ambayo anatamani ajue ni kitu gani ambacho wanataka kukifahamu kutoka kwake, na anakuwa na muda kuwajibu hayo maswali. Napitiaga sana na mara nyingi huwa wanamuuliza unawezaje kuhandle hizi situation ama unawezaje kuhandle haya mashambulizi ama vita vya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanatamani kujua Amina anafanya kitu gani. Sasa leo Amina bana ametoa madini ama ametoa siri ambazo zinamfanya yeye awe Amina huyo ambaye tunamuona sasa hivi, na mbali na hivyo ametoa sababu zinazomfanya yeye aendelee kustawi, lakini aendelee kuwa mwanamke wa kuigwa kwa namna moja ama nyingine, mbali na vitu ambavyo vinavyofanyika na anavyovipitia kwenye mitandao ya kijamii yeye kama mke wa star. Unajua watu wengi sana wanatumia mitandao kwa namna ambavyo wao wanaona faida za kuitumia hivyo kwa namna, kwa staili zao. Lakini Amina amekuwa ni mtu ambaye si yule mwanamke wa vichambo kuwachamba watu, si mwanamke yule ambaye yani yuko wa kipekee sana, na ameitumia Instagram yake sasa hivi kwa mafundisho zaidi. Utakuta anaposti kitu anaandika hiki, watu wengine wanasema labda ni fumbo, kuna mtu kampa fumbo mtu fulani, kumbe ni elimu vile vile, kwa kiasi chake inakuwa ni elimu kwa mtu fulani. Sasa bana, kuna jambo ambalo ameliposti, japo hajazungumza yeye wala hajaandika chochote, ila the way alivyo ipresent kwa watu ni kwamba ni kama yale maneno yametoka kinywani mwake. Ameposti picha ya katoto kanaongea, na maneno anayoongea watu wanajiuliza, je, hapa amewajibu wale mahaters au wanatuambia ni namna gani yeye alivyo, na ndio vitu ambavyo vinamsababisha yeye azidi kuwa na mafanikio katika maisha yake. Huyu mtoto amezungumza pointi sana ukijaribu kumsikiliza. Sasa huenda Amina ndivyo anavyoishi, na ndio maana tunamuona anaendelea kufanikiwa, na ndio maana mbali na kwamba watu wengi wanajaribu kumpindua, yeye bado anaendelea kumshikilia Kiba yake, anaendelea na maisha yake. Kama tunajua hakuna kitu kibaya kama mtu vile unamfanyia vita, unajitahidi kumpindua, kwamba unakesha kwa kutafuta mbinu za kumpindua ama kufanya chochote kile unachoweza wewe, kama ni kupiga juju, kama kufanya nini, halafu unaamka asubuhi unamuona mtu bado anakutazama. Kitu kama kile kinakuwa kinaumiza sana, kama ulitarajia mtu hafi halafu asubuhi unamuona bado yuko hai. Unajua, sasa Amina huenda amezungumza hivi kwa wale watu ambao wanamdisi sana, au vile vile ni kama elimu ameitoa kwa watu wa staili hiyo, kwamba kama una tabia ama kama una marafiki wanaokuzunguka ambao unajua kuna aina zile za marafiki ambao unatakiwa uwe nao. Marafiki pia asilimia kubwa huwa wana ushawishi sana katika maisha yako. Yaani ni kwamba kuna wale marafiki ambao ukiwa nao basi maisha yako yataenda vizuri, kuna wale marafiki ambao ukiwa nao basi utapotea kabisa. Kwa hiyo Amina anajaribu kutukumbusha kwamba ili uweze kufanikiwa kuna marafiki ambao unatakiwa uambatane nao, kuna watu ambao unatakiwa uwafuatilie, ama na vitu, baadhi ya vitu pia ukitaka kufanikiwa, ukitaka kufika, ukitaka kuwa level fulani vya maisha. Huyo binti ama katoto kamezungumza maneno haya na ya nukuu. Amesema kuna baadhi ya level huwezi kufika, kuna mafanikio huwezi kuyafikia, kuna hela huwezi kuzipata kama umezungukwa na watu ambao kuanzia asubuhi mpaka jioni wanaongelea watu, na hao ndio watu ambao hata siku moja hawawezi kukupa ushauri wa maana.
Yaani kwa namna moja ama nyingine kuna wale watu ama kuna wale marafiki ambao ukikaa nao wao hawana stori zozote za maendeleo. Ni kwamba wao wanazungumzia watu tu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni unaweza ukakuta wamekaa barazani nawe ukajiunga pale ukaa barazani, kila anayepita wanamnanga, mara waache stori hiyo kumnanga mtu wamzungumzie mtu fulani. Yaani ndio maisha yao. Lakini kusema kwamba leo tupange ni namna gani kesho tutaamka tutafanya plan gani ili tuweze kupata hela, tuweze kupata mafanikio, hakuna. Yaani wapo watu kabisa wa asilimia, ndio maana huwa tunashauriwa kila siku angalia na marafiki ambao unaambatana nao. Kwa hiyo Amina anajaribu kutuambia kwamba kuna level ambazo huwezi kuzifikia na kuna mafanikio ambayo huyawezi kuyafikia, lakini pia kuna pesa ambazo huwezi kuyapata kama umezungukwa na watu wa staili hiyo, watu ambao wao kutwa nzima wanazungumzia wenzao. Yaani hata ukikaa nao hawana vitu vya maana vya kukwambia wewe. Yaani hawawezi kabisa kukupa ushauri wa maana kwamba unaweza ukatoboa, hapana. Wao ni kwamba kukandamiza watu, kuwazungumzia watu. Kwa hiyo Amina huenda mafanikio ama level aliyokuwa nayo yeye ama siri ya mafanikio yake mpaka kumuona sasa hivi ni kutokana na aina ya watu waliomzunguka, kwamba si mtu wa marafiki kihivyo na si mtu wa kukaa vibarazani kuwazungumzia watu, na pia hana marafiki wa aina hiyo, na ndio maana yuko kwenye level nzuri, yupo kwenye mafanikio mazuri, lakini pia ana pesa. Unajua Amina mbali na kwamba ameolewa na star mkubwa naye ana pesa, lakini Amina vile vile kuna vibiashara vyake ama kuna mambo yake ambayo anayafanya binafsi, na ndio maana tunamuona si mtu wa kuchoka na hajatoka kwenye familia duni, na ni mtu ambaye kweli kabisa anajitambua, na hata vitu ambavyo anavifanya kwenye mitandao ya kijamii tunaona kabisa si yule mropokaji, si yule mtu wa kuchamba, ni mwanamke ambaye ana hulka zake, ni mwanamke ambaye ukimtazama kuna vitu ambavyo unaviiga kwa facial tu expression yake ama physical appearance yake, unaweza ukajifunza vitu. Unajua kuna mwingine ukimwangalia tunaona kabisa hapa, yaani unajua hata mavazi, mbali na mavazi, lakini pia hata uso wa mtu the way anavyoonekana pia unaweza ukapata jibu kwamba huyu yuko vipi, na kuna vitu vya kujifunza kwake, yani kuna vitu vya kujifunza kwake au kuna vitu vya kutojifunza kupitia yeye. Kwa hiyo Amina hata ukimwangalia tu mtazamo wake na mambo anayoyafanya kwenye Instagram na namna moja ama nyingine anavyoishi na mafansi wake, unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo ni vizuri na anafaa kuigwa, sio kama wengine. Sisemi kwamba wapo wengine ambao hawafai kuigwa, lakini unaangalia kwamba ni muige nani na je, nimfuatilie nani na je kwake nitagain kitu gani na vitu vingine kama hivyo. Kwa Amina anatuambia kwamba kuna level ambazo huwezi kuzifika na kuna mafanikio huwezi kuyapata, lakini pia ambayo huwezi kuyafikia, lakini kuna pesa ambazo ama hela ambazo huwezi kuzipata endapo utakuwa umezungukwa na marafiki ambao kuanzia asubuhi mpaka jioni wao wanapiga zoga tu, hakuna kitu cha maana anachoongea, kiasi ya kwamba hata ukienda pale na shida yako kwa hao mashosti zako, hakuna ushauri wa maana wanaoweza kukupa. Yaani unaweza tu ukaambiwa, unaweza ukapewa mbinu za kwenda kuiba labda ama za kwenda kudanga labda uweze kupata pesa, lakini kusema kwamba mbinu kwamba biashara, mtaji, tufanye nini tupate mtaji, tufanye nini uweze kutoboa, yani hakuna vitu vya maana ambavyo anaweza kukushauri. Vingi ni vya kubomoa. Sawa, unaweza kupata hela kupitia hiyo, lakini si kwa njia halali. Unajua kuna zile njia halali na sahihi za kupata pesa, lakini kuna njia nyingine kabisa unaona kabisa nimepata pesa sawa, lakini sijatumia njia halali, na zaidi unakuwa unaumia wewe, kwa maana unajutia maisha yako yote. Kwa Amina ametukumbusha, kwa sababu ni kitu ambacho kinajulikana kwamba marafiki pia wanaweza wakabomoa maisha yako au wanaweza wakayajenga, inategemea na aina ya marafiki ambao wamekuzunguka. Na ndio maana watu wengi sana huwa wanaga marafiki wengi. Utakuta mtu ana rafiki mmoja, lakini anajua kabisa kwamba huyu hata nikimwendea kwa ajili ya ushauri fulani anaweza akanitatulia shida zangu. Lakini mwingine anaona bora nisiwe na rafiki kabisa, kwa sababu marafiki wengi niliokuwa nao hawezi kunisaidia. Yote pia ni mema, kwa sababu mtu hujakatazwa kutokuwa na marafiki, si dhambi kutokuwa na marafiki. Unaweza ukachunguza ni nani ambaye naweza nikaambatana naye na vitu vingine kama hivyo. Sijui kwako umemuelewa Amina kistaili ipi? Je, unadhani ametoa dongo kwa wale watu ambao kutwa kwenye mitandao ya kijamii kuzungumzia watu, na ndio wao wao tunaona pia hata mafanikio pia hawana? Ni sawa kuna peji nyingi za udaku, wanafanya udaku, wanafanya umbea na zinawaingizia pesa, lakini ukiangalia si kwa njia ile halali kabisa, kwamba mtu namzungumzia kitu ambacho hajawahi kukisema, hajawahi kukifanya kwa namna moja ama nyingine, ndio vitu ambavyo anavizungumza yeye, kwamba kwa staili hiyo huwezi ukafika level za watu fulani hivi ambao wana mafanikio, na hauwezi ukayapata mafanikio, na hata pesa kwako itakuwa ni ngumu sana kuzipata endapo wewe kutwa nzima unazungumzia watu. Hata mtu akija kuomba ushauri kwako, wewe hauna ushauri wa kumpa wa maana.
Na vitu vingine kama hivyo. Sijui kwako umemuelewaje Amina? Utadrop comment yako, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.